Siku ya leo Januari 6 mwaka 2022 imefanyika hafla fupi ya kuweza kusherehekea mwaka mmoja toka ambapo ilianza kutazamwa tamthilia ya Jua Kali. Tamthilia ambayo imeweza kufanya vizuri na kuweza kushinda tuzo 13, tuzo ambazo ziliandaliwa na bodi ya filamu na zikaweza kufanyika kule Mbeya mwishoni mwa mwaka jana, yani mwaka 2021. Sasa miongoni mwa watu ambao walipata nafasi pia kuzungumza kwenye shughuli hile ni pamoja na bibi huyu ambaye ni mwigizaji na amekuwa akionekana kwenye tamthilia hii ya Jua Kali, si mwingine afahamika kama Bibi Anna. Ye Bibi Anna aliitwa pale mbele aweze kutoa neno, aweze kuongea chochote kitu kuhusiana na mwaka huu mmoja wa tamthilia hii. Lakini sasa wakati alipoitwa, ilifika mahali akajikuta anashindwa hata kuongea kwa furaha alionayo na machozi yakimtoka. Ayo TV tulikuwa eneo la tukio na hivi ndivyo ambavyo ilivyotokea.
Basi wasalimie, alafu tuambie machache kuhusiana na safari yako ya Jua Kali.
Jamani, Bwana Yesu kwanza asifiwe.
Amen.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Bibi Anna, kwa jina langu kabisa naitwa Angel Pius Magoa. Ninapenda sana hata kusimama hapa kwa kweli, mimi nasimama kwa uwezo wa Mungu hapa, lakini sijui nasimamaje hapa. Jamani, Lamata ananifanyaje mimi mpaka nasimama kwenye umma namna hii jamani? Ninashukuru sana kwa kweli. Nina furaha mno. Lamata amenifanya kama mtoto mdogo. Mimi ni mkikongwe, lakini amenifanya kama msichana wa darasa la pili au la tatu. Nashukuru Lamata, Mungu akubariki sana. Nashukuru sana. Nashukuru kwa kweli.
Asante sana bibi. Lamata, mje utupokelee bibi. Oh. Asante sana bibi. Hongera Lamata, hongera mno. Hongera sana sana sana. Na Mungu aendelee kukubariki.